Huoni kama Makonde alifikiria akaona jina la Muhammadi ni jina zuri na ni jina bora. Makonde alikuwa hana dini wakati huo, akaenda kwa padri Sheikh. Kaja mzungu kutoka Ulaya akamfuata, kwambia, nje padiri, mimi nataka kubatizwa niwe Mkristo. Vizuri, unaitwa nani? Naitwa Daniel. Ah, subhanallah. Unaitwa nani? Naitwa Pedeli. Maana wale majina yao ya ajabu. Mtu anaweza kuitwa Kikoti, anaweza kuitwa Ndoo, mtu huyo. Basi yeye anaitwa Pedeli Sheikh. Na mkeo anaitwa nani? Anaitwa Chipoko, yani Spoko ile baskeli. Na huyu binti yako mtoto wake wa kike, au huyo binti Pundi anaitwa, yani binti Fundi. Basi mkishabatizwa itabidi umbadilishwe majina. Unasemaje? Akasema hakuna chaka nje padiri, hakuna chaka. Sasa nikuchagulie mimi jina au utachagua wewe mwenyewe? Nichagulie wewe nje padiri. Utaitwa Danieli. Anasema chitaki, yani hataki tena kwa hasira. Emanueli chitaki, kila jina akitajua hataki tu. Padiri wa kizungu akamuuliza, basi unataka uitwe nani? Akasema nataka niitwe Yesu Kristo. Padiri akamwambia haiwezekani, kwa sababu Yesu ni Mungu. Sasa wewe huwezi kuitwa Yesu hivyo. Basi nje padiri, dini imenishinda. Unaona Makonde alivyokuwa mwerevu, imemshinda dini, hataki. Anamuuliza kwa nini? Anasema pale ninapoishi kuna jirani yangu anaitwa Muhammad. Mimi nilikuwa nataka hapa Mtume Muhammad hapa Yesu Kristo. Alikuwa anataka hivyo Makonde, na ndivyo inavyokubalika kisheria. Jina la mtume wako unaruhusiwa kuitwa. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu ni nabii na ni mtume wa Mungu, hawezi kuwa Mungu mpaka kiama kimesimama. Yesu ndio Isa, Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Manake kuna watu wengine wanaweza kustaajabu, huyu bwana tena tuko msikitini anatutajia Yesu. Yesu ndo nani? Yesu ndio Isa mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam. Kwani house na nyumba ni vitu viwili tofauti eh? Ni kitu kimoja. House nyumba, nyumba ni nyumba tu. Tofauti ni mantiki, ni lugha. Mzungu anaita house, mimi na wewe tunaita nyumba. Makonde anaweza akaita nyumba, lakini ni kitu hicho hicho kimoja.